Pastor JJ Mafufu ni mchungaji lakini ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania TDFA. Kwanza kabisa tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara na bodi yetu ya filamu ambao ndio watu wanaotuhusu kwa 100%. Sisi waigizaji, baba yetu na mlezi wetu ni bodi ya filamu. Wamekuwa wanashirikiana na sisi kwa namna mbalimbali. Hata baada ya sisi kama viongozi kupata matatizo mengi kutoka kwa wasanii ambao tunawaongoza, tumekuwa tukiwaeleza watu wanadhulumiwa haki zao, watu hawajui haki zao za mikataba, haki zao za kumiliki, hakuna haki kati ya producer na mwigizaji. Wao wamekuwa wakipokea haya kwa kipindi kirefu, lakini wakawa wameandaa mchakato ambao haukuwa unatugusa sisi tu wa Dar es Salaam. Leo tuko Dar es Salaam, lakini walikuwa wameanzia mikoani. Kwa hiyo siku ya tarehe 15 ni siku yetu ambayo tunakwenda kujifunza mambo mengi. Ndio maana tamasha letu, kauli mbiu yetu nasema jitambue, jithamini na kisha ujitangaze. Wengi wetu tumekuwa tunajitangaza kabla ya kujitambua. Ndio maana unakuta mwigizaji, aina ya matendo yanayofanywa na mwigizaji, anabadilishiwa neno, anakuwa sio kioo tena cha jamii. Lakini sio kwamba watu wanafanya vitu hivi kwa makusudi. Hawa watu wamekosa, wengi wetu tumekosa kufahamu ile misingi. Lakini serikali kupitia bodi ya filamu imeona sasa ni vizuri kukutana na sisi kutufundisha namna ya haki zetu zilivyo, maadili ya kazi yakoje, thamani ya kazi tunayoifanya. Tunafanya kazi kubwa sana tofauti na thamani ambayo kazi zetu zinakuwa nayo. Lakini siku hiyo kutakuwa kuna pamoja na wawezeshaji watakao kuwepo, lakini kutakuwa kuna live performance ambazo zitafanywa na waigizaji wenyewe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waandishi wa habari. Sisi na ninyi ni mapacha kabisa. Sisi na ninyi tunategemeana mno. Ninyi mnaweza mkaamua kutubomoa na kutufuta kwenye ulimwengu huu wa kazi tunazozifanya, lakini ninyi pia mnaweza kutusaidia kuirudisha tasnia yetu kwenye kilele. Tunachokihitaji kama waigizaji sio fedha. Watu wengi wanasema hatuna fedha za kuproduce, hatuna fedha za kufanya kazi zetu. Tunachohitaji sisi ni kujitambua na kujithamini, alafu ndio tuingie kwenye kujitangaza ambako huko ndiko tutapata fedha. Kwa hiyo serikali yetu imeona hili jambo ni jema, na mimi niwaalike waigizaji walioko hata mikoa ya jirani. Nimeona juzi kuna shabiki mmoja wa Simba ametembea kwa mguu kutoka Mbeya kuja kuangalia mechi ya Simba na TP Mazembe ambayo haikuzaa matunda. Lakini wako waigizaji huko mikoani leo anashindwa kutembea kwa mguu kuja kupata madini ambayo yatamsaidia yeye kujitambua na kujithamini na kupata kile ambacho anastahili kukipata. Kwa hiyo niwashukuru sana nanyi waandishi wa habari, na habari hizi ninawaomba ziende kila mahali, na kwa kupitia vyama vyetu vya mkoa, mahali popote wanaposikia wawakilishi ambao hawajafika pamoja nasi, tutangaze tu kwamba hili jambo limeandaliwa na bodi ya filamu kwa kushirikiana na chama chetu cha waigizaji. Kwa hiyo kila mwigizaji jambo hili linamuhusu, na bahati nzuri maproducer wa Tanzania ndio hao wao waigizaji. Kwa hiyo usisubiri kikao ama mkutano wa maproducer wakati wewe ulikuja kwenye tasnia hii kama mwigizaji. Kila mtu anayehusika na filamu, uwe mdau wa filamu, unaigiza, unakaa nyuma ya kamera, we njoo tu, kuna kitu utajifunza. Lakini mahali hapo tutajifunza pia namna ya kuwa na heshima na fedha. Amesema mama hapa, katibu mkuu, kwamba nidhamu ya fedha. Sisi hatuna nidhamu ya fedha. Mimi nilikuwa napiga mahesabu juzi, nilikuwa nauza filamu moja mpaka milioni 20. Lakini nilikuwa naenda kwenye baa moja kabla sijaokoka, yule mhudumu ana nyumba Kimara. Sasa namuuliza, wewe umejenga jengaje wakati hapo ukija tunakuachia 1500 ndio tipu yako? Sasa nimejenga. Lakini sisi hatuna hata vibanda. Sio kwamba fedha hatupati. Fedha tunapata, lakini hatuna nidhamu ya fedha. Kwa hiyo ni vizuri sana, utaona sisi tukipata fedha tunakuwa maji kupa maji kujaa. Leo utaona nina lile wigi linaitwaje Peruvian, kesho na kipilipili. Sasa unauliza huyu ni yule yule wa jana? Kumbe fedha tukipata hatujui namna ya kutumia fedha. Kwa hiyo nimefurahia sana ili tamasha mama, na nikupongeze kama kiongozi wetu kwa kuleta watu watakaotufundisha hata namna ya kutunza fedha zetu. Tunaishi maisha magumu sio kwa sababu hatupati fedha. Fedha tunapata ndugu zetu.
Lakini fedha zetu tukipata unataka ununue gari, pakupaki gari una. Hatuna nyumba, tunaishi maisha mabovu kwa sababu hatujui namna ya kutunza zile fedha. Lakini tumepotea kwenye maadili. Leo imefika mahali filamu zetu, mimi nikiwa na mama hapa hatuwezi kuangalia pamoja. Na tunashukuru Bodi ya Filamu kwa sababu sasa kuna huo ukaguzi. Huu umetusaidia sana kupunguza hizo hali. Ni kwa nini? Kwa sababu tumepotea kwenye maadili. Na kwa sababu hiyo ndio maana tumelifurahia hili tamasha na tunaliunga mkono na ni la waigizaji wote, na tutashirikiana na bodi kuhakikisha tamasha hili kama chama cha waigizaji taifa halishii kwenye hii mikoa 6-7 lilikoenda, linaenda nchi nzima kuhakikisha waigizaji wote tunakuwa tuko kwenye level fulani. Mungu awabariki sana, ninawashukuru sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.